Maburudisho ya aina yoyote yanapaswa yawe na ladha ya Kikristo. Hapo ndipo Roho Mtakatifu anaweza kuumba upya ndani yetu. Lakini bado tukitambua kwamba kuna tofauti za kiutamaduni. Tukitambua kuna nini? Kuna nini?
Tofauti za kitamaduni.
Mbona kuna nini?
Tofauti za kiutamaduni.
Naomba unisikilize vizuri. Kwa tamaduni za Kiafrika hasa, hatuna wanaume wanaofuga ndevu ndefu isipokuwa tu Malishababu. Na Malishababu wamepewa hilo jina tu kwa sababu wao wana utamaduni wa Kiarabu. Ni kweli katika Biblia, na ukitazama picha za Wayahudi wamefuga nini? Lakini ndio utamaduni wao, na ndio maana Biblia inasema kama ndevu za nani? Za Haruni. Maana ni utamaduni wao.